Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa mahojiano yangu ya dakika 45 na Israel mtoa roho za watu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Ndiyo maana hadi leo nyie binadamu mnasoma habari za Ayubu kupitia kumbukumbu zake za kimaandiko. Nikamuuliza, mnaweza kumtoa roho mtu hata kama Mungu hataki? Akajibu, hilo nilishakujibu, hatuwezi. Lakini pia nikwambie kitu ambacho awali niligusia. Inategemea uhusiano kati ya huyo binadamu na Mungu wake. Kama uhusiano sio mzuri, unaweza kukosa kinga. Kwa sababu mtu ambaye hana mawasiliano mazuri na Mungu, maana yake hakuna anayemjali mwenzake. Nikamuuliza, mawasiliano na Mungu yamekaaje? Akacheka kidogo, akaniuliza swali. Huko duniani ulikotoka unamiliki simu? Nikamjibu ndio, ninamiliki simu. Akaniuliza, simu yako ikiwa haina salio unaweza kumpata hewani mtu ambaye umekusudia kumpigia? Nikamjibu hapana, huwezi kumpata hewani kama simu haina vocha au salio. Akaniambia, sasa ngoja nikwambie jambo moja la msingi kabisa ambalo ukitoka huku utawapa elimu wanadamu wenzako wote. Kabla hajaendelea kuniambia, nilimwambia kwa furaha, kumbe huku nitatoka. Nilimwona yule mtu wa roho akikunja sura, akasema, mshukuru sana Mungu wako. Lakini akaendelea kuniambia, nyie binadamu wengi mnaamini mnaposali Mungu amewategea masikio akiwasikiliza nyie tu, sivyo kabisa. Kinachofanyika ni kama inavyokuwa kwenye simu. Ukiweka vocha au salio ukampigia mtu, simu yake itaita. Jina lako linaonekana kule, atapokea. Lakini simu yako ikiwa haina vocha utajibiwa kuwa huna salio la kutosha kupiga namba hiyo. Tafadhali ongeza salio upige tena. Katika kipindi hicho yule uliyempigia wala hajui kama ulimpigia simu, lakini simu yako ilikosa sifa ya kumpata. Vivyo hivyo kwa mawasiliano ya binadamu na Mungu wake. Kama huna sifa, Mungu hawezi kukusikia kwamba umemwomba. Lakini ukiwa na sifa atakusikia automatic tu yani. Na ili uwe na sifa ya kuweza kuwasiliana na Mungu ni kujisafisha dhambi zako na kuwa na imani pia. Binadamu anapotubu dhambi zake, njia yake kumwelekea Mungu inafunguka na mawasiliano mazuri yanaweza kuanzia hapo. Lakini inabidi tujue kuwa hakuna kitu ambacho kinavuruga mawasiliano na Mungu kama dhambi. Dhambi inaweza kumfilisi mtu. Dhambi inaweza kumwondolea mtu utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo niseme hapa kwamba dhambi ni mbaya sana katika maisha kila siku ya binadamu. Nikamuuliza, ulisema sisi binadamu tumekuwa wakaidi wa kutubu au kuzifuata njia za Mungu. Je, hivyo mnavyofanya nyie sio ukaidi? Akajibu, sisi mnaotuita ibilisi sijui shetani hatuna machaguo. Yaani iko hivi, dunia inasubiri hukumu ya mwanadamu na sio yetu sisi. Sisi tulishahukumiwa tayari, tunachosubiri ni utekelezaji wa hukumu yetu. Ndiyo maana na sisi tumekazana kusomba moja moja. Tunawaangusha waumini, tunawaangusha wahubiri, tunawaangusha wale wote waliosimama imara kwa sababu tunajua hali ya kule wacha Mungu wanakokwenda. Tunakesha usiku na mchana kuhakikisha tunawavuna binadamu wengi katika kutenda dhambi. Kwa sababu nyakati zinapiga mbio na muhukumu mkuu wa ulimwengu huu yuko karibu kuja kuchukua wateule wake waliomwamini. Mpaka hapo sikuwa na swali lingine ila miguu bado ilikuwa ikitetemeka kwa uoga na wasiwasi mkubwa ulioniingia. Nilimwambia mimi kwangu maswali yamekwisha. Yule kiumbe alikunja sura kiasi akaniuliza swali.
Utakuwa tena na maswali kuhusu kifo? Nilimjibu maswali yote nimemaliza, sina tena. Akasema, je, unaniruhusu mimi nikuulize swali wewe? Nikamwambia uliza tu. Akaniuliza, unajua kwa nini wewe ulipita miaka ambayo ndugu zako hawakuweza kupita na kuendelea kuishi? Nilimjibu sijajua bado, hivi ni kwa nini? Akasema tulikuwa na wote tangu kuzaliwa kwao. Kosa walilofanya wazazi wako ni kuwavika ndugu zako vitambaa vya hirizi. Hirizi sio mali ya Mungu, ni zetu sisi ibilisi. Mtu yeyote anayetumia hirizi au kuamini katika hirizi, huyo anakuwa amejifunganisha na sisi. Hawezi kuchomoka katika adhabu ya hukumu. Nikamwambia, oh, sawa, nimeelewa. Akasema nina swali lingine kwako. Nilimwambia uliza tu. Akasema hivi unadhani ni kwa nini kila mwisho wa mwaka tunaua sana binadamu? Nikamjibu sijajua. Akasema kila shetani anapewa idadi ya watu wa kuua kwa mwaka. Sasa inapofika mwezi Disemba, kila shetani aliyepewa idadi anapiga mahesabu kama amefikisha au anakaribia kufikisha. Yule ambaye atajiona hajatimiza idadi na siku zimekaribia, ndiyo wanaingia mitaani kuhakikisha wanatimiza idadi yake, maana asipofikisha lazima ataadhibiwa. Nikasema oh, sawa. Basi alinikazia macho pima. Yakatoa moshi mweusi akanipuliza. Kufumba na kufumbua nilijikuta nimelala pale pale nje ya choo ambacho nilianguka baada ya kutoka chooni. Niliamka haraka na kukaa. Sasa hapa nilitoka kwenye ndoto, nilikuwa mimi kama mimi. Niliangalia huku na kule, sikuona mtu. Niliwaza sana kuhusu iliyopita muda mchache nyuma. Nilisimama nikajifuta vumbi, maana pale nilipoanguka palikuwa na vumbi na mchanga pia. Nilitembea kuingia ndani huku nikiwaza, hivi mke wangu hajui kama nimepatwa na balaa huku nje? Yeye amelala tu. Hivi hakuna mpangaji mwenzangu ambaye alitoka akaniona nimelala chini? Hapo sasa nilikuwa siko katika ndoto. Ndoto yangu iliishia pale nilipopulizwa na yule kiumbe na kuchomoka hadi kufikia pale nje ya choo. Nilimkuta mke wangu amelala fofofo, hajitambui, hajui lolote. Cha kwanza nilisikia kama sauti ikiniambia, angalia saa yako ni saa ngapi. Nilipoangalia saa niligundua ni saa 7:47. Kwa hiyo nilitumia dakika 45 tangu kuanguka na kuanza kuwa kwenye milki ya yule kiumbe hadi kurudishwa pale pale. Basi hayo ndiyo mambo yaliyonikuta mimi Yohana Mavitabu. Najua wazi kwamba nilifanya mazungumzo na yule kiumbe kwa muda huo. Nilichojifunza ni kwamba katika maisha haya ya duniani, kweli kuna maswali kibao kuhusu huyu kiumbe anaitwa roho za binadamu. Najiuliza sana kama huyu anaitwa Israel ndiyo mtoa roho au ni maneno tu. Na je, inawezekana Israel akawa malaika? Mbona najua malaika ni wema. Inakuwaje anatoa roho za watu kwa staili hii ya kuua kwa ajali, ghafla na matukio mengine yanayofanana na hayo? Basi niliishia hapo. Hadi sasa mimi nimejikita kwenye kumtumikia Mungu zaidi kwa kuwafanyia maombi binadamu ambao wana matatizo mbalimbali. Yohana anasema mimi kwa sasa naishi hapa hapa Dar es Salaam, nikitumika katika kuponya magonjwa ya watu mbalimbali na wenye uhitaji pia, kwa njia ya maombi tu. Hata hivyo sijafungua kanisa bado. Naombea kwenye nyumba ninayoishi. Lakini Mungu anawatendea miujiza wale wote ninaowaombea, kwa sababu wameshiriki kikamilifu na kwa imani. Mungu ni mwema sana sana.
Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.